Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi cha tafakari ya leo. Tuko mbele za Bwana kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana ametupa, ametujalia neema ya kuiona, basi na tukamtafakari pamoja. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya saa nzuri ambayo tunakwenda kulitafakari neno lako kama jinsi ulivyotupatia. Roho Mtakatifu ukasimame katika nafasi yako ukitufundisha katika tafakari hii, ili siku ya leo basi tukaweze kulitafakari neno lako na kuweza kuliishi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amina. Karibu tena tuweze kuendelea na kipindi chetu cha tafakari, ambayo kipindi chetu cha tafakari ya leo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 kuanzia mstari ule wa 8. Biblia inasema, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme. Akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme. Tunamwona hapa huyu tunayezungumza habari zake ni Paulo. Paulo aliifanya kazi ya Mungu kwa lugha tu nyepesi nitasema bila kujihurumia, kwamba aliifanya kazi ya Mungu akiwa ameikana nafsi yake. Na Yesu alisema ya kwamba mtu anayetaka kumfuata aikane nafsi yake, aubebe msalaba wake, aufuate. Kuubeba msalaba sio kwamba uende ukachonge mbao alafu ndo ufanye kama msalaba, ama ukachonge chuma ama chochote ambacho kinabeba ishara ya msalaba ndipo uweze kuenda nao kwamba ndio unatembea nao. Hapana. Kuubeba msalaba ina maana kwamba ni kusudi gani la kuumbwa kwako? Umeumbwa ili kufanya nini? Huo ni msalaba wako. Watu wengi wamefikiria ya kwamba kumtumikia Mungu ni kwa watu fulani, eti mpaka huo umeitwa. Nataka kusema na wewe kwamba kumtumikia Mungu hakuna kwa, eti si kwa watu fulani fulani. Kila mtu anapoijua njia ya kweli, huyo ni mtumishi wa Mungu. Maana ile njia ya kweli anayokuwa ameijua, yeye anawajibika na kupashwa kuwaeleza watu wengine habari za njia hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kufanya hivyo unamtumikia Mungu. Sasa kwa leo imekuwa tofauti, maana shetani amepotosha maana halisi ya kumtumikia Mungu. Sasa tunamuona Paulo hapa akiwa anaubeba msalaba wake, analibeba lile kusudi la kuumbwa kwake. Sasa yeye alilibeba lile kusudi la kuumbwa kwake kwa jinsi alivyokuwa ameitwa, kwamba hicho alichokuwa anafanya ndicho alichokuwa amewekewa yeye kufanya. Kuja kwake duniani, ama mpaka Mungu akamuumba, mpaka akazaliwa katika familia fulani, akaonekana katika dunia hii kama wewe na mimi tunavyoonekana. Alikuwa na kusudi ndani yake, na wewe una kusudi ndani yako, na mimi nina kusudi ndani yako. Hilo linaitwa ni kusudi la kuumbwa kwangu, kwamba kwa nini wewe upo. Kwa sababu Mungu hakutuumba, hakutuleta duniani kwa ajili ya kuamka asubuhi na kunywa chai na kwenda kazini, kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye shule, kwenda kutapeli, kwenda kuiba, kwenda kufanya hivi, alafu mchana nile chakula, alafu tena nirudi nikafanye yale, ama ni mchana nikakae nisogoe na watu, nipige mastori, nianze kusengenya, nifanye hivi, alafu ama nizurure tu, alafu kisha ni jioni tena nile nilale, nisubiri kesho. Ninavyokuwa ndio niseme nishafika umri fulani, natakiwa kuoa ama kuolewa. Sasa nimeshaolewa, natakiwa kuzaa. Sasa nimeshazaa natakiwa kusomesha watoto ili wawe na maisha bora baadaye. Haya, sasa nimeshafikia hapo mahali, kwa sasa na enjoy life. Hiyo ni maisha yetu tumepewa kuyaishi hapa duniani. Lakini kuna kusudi la ufalme. Na kusudi la ufalme linaambatana, kusudi la kuumbwa kwangu linaambatana na kusudi la ufalme. Kwamba kuna kusudi la ufalme liko ambapo kila mtu aliyezaliwa ambaye anaishi na aliyewahi kuishi anatakiwa kuliishi kusudi la ufalme.
Kwa maana kwamba atakapokuwa anatimiza kusudi la kuumbwa kwake, ndiposa atakuwa anatimiza kusudi la ufalme. Sasa swali linakuja, je, ni wote tunatambua kusudi la kuumbwa kwetu? Sio wote, ni wachache. Hata watu tuliookoka, baadhi yao wengi hatujui kusudi la kuumbwa kwetu. Lakini neema ya Mungu itoshe kwetu, kwa sababu tujifunze kwa Paulo leo. Paulo hapa Biblia inasema kwa kusudi la kuumbwa kwake aliliambatanisha na kusudi la ufalme. Tunamuona hapa sasa anaingia katika sinagogi akinena kwa ushujaa. Ushujaa uliwekwa ndani yake, uhodari uliwekwa ndani yake, uwezo uliwekwa ndani yake kulingana na kusudi la kuumbwa kwake. Kila mtu anayeishi amepewa uweza ambao unaambatana na kusudi la kuumbwa kwake. Kama mimi nimepewa kazi ya kubomoa matofali, ya kubomoa mawe, kupasua mawe, ule uweza, ile nguvu ndani yangu itakuwa ni tofauti ya kuambatana ama kulingana na uwezo wa kazi, ili nitakapopiga ile nyundo ya chuma niwe na nguvu za kupiga. Na kama kusudi la kuumba kwangu ni la kufagia, basi uweza utaambatana na lile kusudi. Kushika mfagio na kufagia ukilinganisha na mtu anayebomoa mawe ni vitu viwili tofauti. Huyu ana kazi nyepesi na huyu ana kazi nzito, lakini wote wako ndani ya kusudi na wote wamebeba kusudi la ufalme. Sasa tunamuona Paulo hapa katika yeye jinsi alivyo, ameweza kusimamia kazi ama kusudi la kuumbwa kwake kwa ushujaa. Na hapo mahali alikuwepo alikaa kwa miezi mitatu. Kuna sehemu nyingine alienda kwa mwaka, kuna sehemu nyingine alienda kakaa muda huu. Kwa hiyo kila mahali alienda alikuwa ana muda fulani alikuwa anakaa huko. So tunamuona hapa akiwa na miezi mitatu. Miezi mitatu ambaye alikuwa hapa, alikuwa na kazi ya kuhojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Kuhojiana na watu ina maana alikuwa anazungumza, wengine walikuwa wanauliza maswali na kadhalika na kadhalika. Kulikuwa na mahojiano, lakini yote hayo yalikuwa ni kwa ajili ya ufalme. Kwa maana yake nini? Alihubiri habari za ufalme, waliokuwa na maswali, waliokuwa wanataka kujua zaidi, waliokuwa wanapinga, wote hao waliweka hoja zao, na zile hoja Paulo alizijibu. Katika kuzijibu ndiposa ukisoma mstari wa 9 anasema, lakini wengine walikaidi wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha. Akaondoka akawaacha. Maanake hao waliokuwa wabishi, wakaidi, wenye maswali ambayo hawataki kuamini hata yale majibu waliopewa, hawataki kumwamini Yesu, waliendelea na mioyo migumu wakakataa. Na udhihirisho ya kwamba hawa wamebeba roho mbaya ndani yao ni kwa sababu walitukana. Biblia inasema kwamba walitukana ile njia mbele ya mkutano, kwa maana kwamba ile njia ya Mungu, ile njia ambayo Paulo alikuwa anahubiri kuwaelekeza watu kwa Mungu, hao watu waliitukana njia hiyo. Kama leo watu wanavyotukana wokovu. Wokovu ni njia ya mtu kumfikia Mungu. Kwa hiyo sasa watu wanaotukana wokovu ndio wanafananishwa na hawa ambao waliitukana hiyo njia ya wokovu. Paulo hakupoteza muda na wao. Kama ambavyo ninavyoweza kukuambia kwamba usiingie kwenye mabishano. Hoja ni muhimu. Maana hata Mungu anatuambia tupeleke hoja zetu, kwa sababu sio kila neno la ufalme utalinena watu wataelewa. Kuna watu wanakuwa hawaelewi. Hata mimi nikifundisha darasani ninapeana nafasi ya maswali. Nani ana swali aulize. Sio kila mtu ni muelewa habari za ufalme, kwa maana kwamba kuna wengine labda ametoka katika mazingira ambayo hayamruhusu yeye kuelewa hayo nayo yasema.
Na umetaka aingie kule. Sasa ana hoja, ana swali, anataka ajibiwe, ndio aone, okay, hichi nilikuwa sijaelewa, basi sawa, okay, nimeelewa sasa naweza nikaingia. Hoja inakubalika. Ndio maana hata Mungu ameturuhusu tupeleke hoja zetu zenye nguvu. Usipeleke hoja lele mama. Usipeleke hoja kwenda kumwambia Mungu unataka gari. Gari is a material thing, ambayo material thing utaweza kuipata, kafanye kazi utaipata. Lakini peleka hoja nzito. Unataka kuingia kwenye ufalme wa Mungu, mahali ambapo Yesu Kristo alisema ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini si rahisi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndio hoja nzito ambayo inaonyesha ule ugumu wa kuingia kwenye ufalme. Sasa peleka hoja kama hizo mbele za Mungu. Mfalme Sulemani alipokuwa anaomba, alipeleka Bwana alivyomwambia, unataka nini kufanyie? Lete hoja yako. Akamwambia, mimi naomba nipe kuwa na moyo wa adili. Alilenga ule ufalme aliokuwa amepewa, alilenga ile kazi aliyokuwa anaifanya, akaona hapa namhitaji Mungu. Maana watu ninaowaongoza ni watu wenye akili, wazee wakubwa, wengine wamekaa na baba yangu Daudi, naweza wapi mimi kwenda kuwashauri? Nitasema kusema nao siwezi. Kwa hiyo hapa Bwana, naomba moyo wa adili, nipe hekima yako ili niweze kutawala vyema. Hizo ndio hoja nzito za kupeleka. Usiende kupeleka hoja kwamba unamwambia Mungu nataka passport uende Ulaya. Tafuta passport ya kwenda mbinguni, peleka hiyo hoja ili Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza hoja, hoja sio maombi. Nazungumza habari ya hoja. Peleka hoja. Hoja ni kitu kizito, lakini unaweza ukaomba upewe passport. Unaweza ukaomba. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaona hapa hawa watu walipeleka hoja, walihojiana na Paulo alihojiana nao, na katika kuhojiana nao wengine walikataa, wakaondoka, wakaenda zao, wakatukana, wakaenda. Paulo akawaacha. Lakini kuwaacha kwake, je, nini kilifanyika kwa wale aliowahubiria, walioleta hoja zao akawajibu, waliokuwa hawamuelewi lakini mwisho wakamuelewa? Biblia inasema hapa kwamba akawatenga wanafunzi, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Alipowaona wale waliokuwa wameelewa na wameridhia na wako radhi, wamemtaka Kristo, hakuwaacha hewani. Hakuendelea kuwahubiria, kupiga makelele, kwa sababu kuhubiria watu unakuwa kuna mchanganyiko pale. Sasa yeye alipowapata wale ambao wamekubali, ndipo akawaweka darasani, akaanza kuwafundisha, akaanza kusema nao. Na kama unakumbuka katika Mathayo 28, Yesu Kristo alisema tukawafanye watu kuwa wanafunzi wake. Maanake nini? Tukawe waalimu kuwafundisha. Hapa Paulo akaanza tena kazi ya ualimu, akaanza kuwafundisha wale wanafunzi, akihojiana na watu kila siku, kwamba anafundisha, anawauliza mna maswali, wanatoa hoja zao, anawajibu, wanaendelea mbele. Biblia inasema ya kwamba wakaendelea kila siku katika darasa hilo. Kwa hiyo Paulo aliendelea nao kwa muda huo, hiyo miezi mitatu yote aliendelea hivyo. Lakini mstari wa 10 anasema mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Tunamuona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Ilianza na watu wachache, watu wachache ambao wengine walidharau, watu wakakataa. Miezi mitatu Paulo anapiga kelele, wenye kuelewa wanaelewa, wasioelewa waelewi, lakini alijaribu akajitahidi, ila mwisho kanisa lilipatikana Asia. Biblia inasema Asia ilisikia neno, na anasema ya kwamba kila mtu, watu waliokaa, watu wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana. Neno la Bwana lilihubiriwa katika eneo lile lote na watu wakamsikia Mungu. Na yule ambaye alikuwa hataki na alikataa hatakuwa na udhuru siku ile ya mwisho. Nataka niseme na wewe hapo, Wewe unayenisikiliza, unayefikiria kwamba njia mbinguni unaweza ukaingia tu anyhow, nataka kusema na wewe kwamba siku ile ya mwisho hakutakuwa na cha kujitetea. Injili umeisikia na leo unaisikia, na kwenye tafakari hii unaisikia bado. Na unapoisikia, unachotakiwa ni kutokufanya moyo wako kuwa mgumu, bali ulegeze moyo wako ili uweze kumrejea Mungu. Na kama haya ambayo unayoyasikia bado huyaelewi, basi namba za simu ziko chini, ukifungua na nitakutajia ili uweze kupiga na kuuliza kama hao walivyopeleka hoja zao wakajibiwa. Utajibiwa ili uweze kukaa na Kristo, uweze kumpokea Kristo, kwa sababu siku ile ya mwisho hakutakuwa na kujitetea. Hautasema mimi sikusikia injili. Tokea wakati wa kina Paulo, Asia ilisikia injili na watu wameendelea kuongezeka. Wale waliookoka waliendelea kuendeleza injili, na mpaka leo Asia kuna watu waliookoka na wanaendelea kueneza injili. Kwa hiyo hakutakuwepo na mtu anayeweza kusema sikusikia injili. Nikizungumza habari ya Asia, nafikiri sote tunafahamu Asia ni eneo ambalo limebeba tabaka la aina gani la kiroho, na tabaka hilo ni watu wenye kuabudu miungu, sanamu. Lakini wako watu wanatupa miungu yao sasa hivi. Wako watu walibeba miungu yao, masanamu makubwa zaidi ya binadamu, wakaibeba wakaitupa baharini, wakisema wamemjua Mungu wa kweli. Sembuse sisi ambaye ukizunguka, ukipiga kona ya kwanza ya pili utakutana na kanisa. Ukipiga kona ya kwanza ya pili utakutana na kanisa. Na wewe unayeitwa John ndio unayekataa injili isihubiriwe. Unasema unapigiwa makelele. Ni sawa, unapigiwa kelele. Ni kwamba unaletewa injili ili usiwe na cha kujitetea mwisho, ili uwe na kutaka kuipokea na ili uweze kumpokea Kristo Yesu, lakini unaikataa. Hauna tofauti na hawa walioitukana mbele ya mkutano, kwa sababu wakati mkutano unaendelea, nyinyi ndio mnaoendaga kwenda kushtaki na kusema kwamba tunapiga makelele. Sasa wewe unaitwa John, unaenda kanisani, unakuletea injili ili uweze kuhubiriwa, uweze kumpokea Yesu. Usifanye hivyo. Lisikie neno la Mungu, upokee Kristo Yesu ili siku ile ya mwisho upate heri ya kuweza kuingia katika ufalme wake. Ni jambo la kushangaza kwa sababu kila kona kuna uharibifu unafanyika. Kila kona kuna uharibifu unafanyika, lakini hakuna mtu anayeenda kushtaki kwa sababu hiyo. Lakini kwenye kanisa watu wanasimama, tena wale wanaokwenda kanisani mnasimama na kufanya hivyo. Wako watu hawamjaanza nyinyi, walianza kule nyuma. Lakini nataka kusema na wewe kitu gani? Nataka kusema kwamba usifanye hivyo, bali lisikie neno la Mungu. Kwa sababu gani? Duniani tunapita, hatuna makao hapa duniani, tunapita, tuna makao ya umilele. Lakini je, wewe umeamua kuishi wapi milele? Umeamua kuishi wapi milele? Tambua kabisa ya kwamba tuna miaka michache hapa duniani. Hata kama umezaliwa, mtu amezaliwa leo, still ana miaka michache. Kwa nini? Kwa sababu hajui ataishi lini. Hata watoto wadogo wanakufa. Vijana ndio usiseme. Watu wa umri wa kati ndio kabisa. Wakati maisha yameanza kuchanua, unasikia kila siku ukipita Facebook unakuta ni watu wamekufa tu. Ukisikia kwenye redio, kwenye TV ni watu wamekufa tu. Kwenye taarifa habari ni watu wamekufa tu. Waliokufa na maji, waliokufa na ajali, waliouana wenyewe, waliouana kimapenzi wivu, waliochomana kwa sababu sijui amefumaniwa, every sort of, I mean, kuna vitu vingi vinavyosababisha watu wanakufa, lakini kifupi niseme watu wanakufa, na wewe utakufa na mimi nitakufa. Lakini mwisho ni kwamba maisha yetu tunayapeleka wapi? Tusidanganyike hapa duniani. Injili ya Yesu Kristo ni injili ya kweli inayokuonyesha njia. Angalia hawa watu walihojiana na Paulo wakakubali. Paulo akawaweka kwenye darasa. Ni kwa sababu hujajua undani wa injili ndio unafanya hayo unayoyafanya. Lakini ukifika mahali na ukaujua undani wa injili ya Kristo Yesu, mimi sizungumzii injili zingine feki, nazungumzia injili ya Yesu Kristo. Ukaisikia injili ya kweli, ukakaa chini ukafundishwa, una heri wewe, maana ufalme wa Mungu utaupokea. Maana injili ya kweli ndio inayosafisha moyo. Injili ya kweli inayoondoa takataka ndani yetu. Injili ya kweli ndio inayotufanya tuweze kuishi maisha mazuri yanayompendeza Kristo, ambaye nakutaka wewe leo.
Nakusihi wewe leo, natamani wewe leo uipokee injili ya kweli. Nitakapokuwa naongoza sala ya toba mahali hapa, naomba uwe mmoja wa kushiriki sala hii na ukapate kumpa Yesu maisha yako ili uanze maisha mapya. Tafuta mahali kwenye kanisa la kiroho, ukae darasani uweze kujifunza. Na unapokuwa na hoja yoyote, swali lolote, naomba nikuambie ya kwamba unaweza ukatuma chochote maswali katika namba hizi zifuatazo. Hata hapa kwenye YouTube unaweza ukacomment ndani chini na ukacomment na swali lako ukaliuliza pale, utapewa majibu. Na majibu yale yatakuinua tena kutoka utukufu mmoja utaingia katika utukufu mwingine. Una swali unataka kupiga moja kwa moja, 0753351048. Utapiga hiyo namba, utapokelewa na utauliza na utajibiwa na utaishi na Yesu vizuri, ili uweze kuingia katika njia ile, kuingia katika ufalme. Usiitukane njia ya Mungu. Njia ya Mungu ni kwa faida yako. Mungu anatupenda, ndio maana anasema katika Yohana sura 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio maana leo nasema na wewe, leo nakuhubiria, leo nakufundisha, ili ukiamini usipotee. Hiyo ndio kazi Yesu alikuja kufanya. Acha propaganda, usisikie propaganda wanaosema kwamba dini nyingi zimeinuka, zinainuka kama uyoga. Si kweli, ni injili inahubiriwa kila mahali. Ziko ndio zinazoinuka, mimi sitaki kusema sana, lakini nataka kuambia kwamba injili inahubiriwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ili sisi ambao tuliotoka kwa Mungu tuweze kurudi nyumbani. Na hapa utaishi kwa muda tu, lakini nataka kusema na wewe, huu ni wakati wa mavuno, ni wakati wa mwisho. Bwana anataka kujivunia sasa mavuno yake, na nataka kukuambia nyumbani kumenoga. Nyumbani kumenoga kwa sababu gani? Preparations, maandalizi kwa ajili ya ukaribisho wa kanisa yanaendelea tena kwa kasi, maana tumebakiza sekunde chache Kristo aje akachukue watu. Nikisema sekunde chache, na hesabu miaka yake Yesu anayesema miaka 1000 ni siku moja. Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba kuna preparations za hali za juu zinazofanyika kule nyumbani kwetu, na ndio maana nasema kumenoga, maana meza zinaandaliwa, uma na vijiko vinapangwa, na chakula chakula kinapangwa mezani, chakula kinaandaliwa jikoni, kila kitu kinaandaliwa kwa ajili ya watakatifu watakaoingia. Natamani uwe mmoja wa watakatifu watakaoingia. Usipoteze nafasi hii, maana nyumbani kumenoga. Kwa nini nakwambia kumenoga? Kwa sababu uovu umekithiri duniani. Dalili za nyumbani kunoga ni uovu kukithiri duniani. Dalili za mbinguni kunoga ni dalili zinazoonekana uovu kukithiri hapa duniani. Ndio maana nasema kwamba mbinguni kumenoga, kwa maana ya kwamba watu wanaandaliwa nafasi zao kuingia na kukaa. Na wewe naomba uwe mmoja wapo, usikose nafasi hiyo. Nakwambia usikose nafasi hiyo. Ninakushauri usikose nafasi hiyo. Ninakusihi usikose nafasi hiyo. Kwa rehema zake Mungu nasema na wewe usikose nafasi hiyo, maana utaangamia milele. Nafasi ni yako, na ukaisikia sala hii uweze kumpa Yesu maisha yako. Nasikia kutoa machozi kwa ajili yako wewe unaichukua injili kama mzaha. Naomba leo hii, labda ulisikia propagandas, lakini mimi nakuletea injili ya kweli, na ukampe Yesu maisha. Fuatana nami katika maombi haya na utakuwa umeokoka. Nimekupa namba za simu hapo, unaweza ukauliza swali, unaweza ukatafuta kanisa la kiroho karibu na mahali uliko, ukaabudu na ukamfikia Mungu katika rehema zake. Mungu akubariki. Fuatana nami katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba rehema zako, naomba unitakase, naomba unisamehe dhambi zote ambazo nimezitenda. Leo hii Bwana, ukanipe sura mpya, ukanivike nguvu mpya ya kuanza nawe. Futa jina langu Bwana, ninakusihi Bwana, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba rehema zako zikaambatane nami katika siku zangu za kuishi, na neema yako ikiambatana nami pia na kunitosha.
katika siku zangu za kuishi. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana usinisahau na ukanikumbuke siku ile ya mwisho. Neema yako itoshe. Ni katika jina lako Kristo, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki.